Anajua kuimba bwana, ndugu yangu, kuimba anajua. Labda atafute mtu, amtafute Stukizi, acheze na mabiti, mtu amwandikie, afanye collab. Kwa sababu ni sababu yake moja tushamstukia. Siku hizi msanii akifanya vizuri anafanya naye collab. Jay Melody alikuwa anaimba vizuri yule, kafanya naye collab kampoteza. Sasa hivi Jay Melody anatoa nyimbo mbora hata hazifiki. Mario alikuwa na mimi wasanii wa call to action.
Umemsikia DC Mwijaku akimponda mbaya, akimponda sana Jay Melody, na Jay Melody hajakaa kimya, ameamua kuijibu hiyo video ambayo DC Mwijaku ameweza kuizungumza, na nafikiri hili jibu litakuwa linamtosha sana DC Mwijaku. Jay Melody ameamua kuvunja ukimya. Tunafahamu Jay Melody huwa ni mkimya sana. Acha nisiongee maneno mengi, nikwambie kile ambacho Jay Melody ameweza kukizungumza kwenye hii video ambayo DC Mwijaku alizungumza kwamba ukiimba na Diamond Platnumz unapotea. Ako kamluzi sijui utakuwa unakafahamu. Yaani ukisikia tu ujue hiyo imeisha. Hasa Jay Melody amesema hivi, kwenye hii tasnia ubaya ni kwamba unapambana sana mpaka unafika sehemu watu wanakuelewa, lakini watu wanatumia dakika chache tu kutaka kuharibu wa juhudi zako zote ulizozifanya. Kibaya zaidi tunadharaulika wakati tunapambana. Umesikia bana, anasema kibaya zaidi tunadharaulika wakati tunapambana kuja kwenye mafanikio, hakuna mtu anayejali. Nimejitahidi kumheshimu kila mtu kwa nafasi yake, ingawa najua siwezi kumridhisha kila mtu, lakini najitahidi sana kujiweka mbali na matatizo. Nilichogundua, hata uwe mwema kiasi gani, kwa baadhi ya watu ndiyo kwanza unadharaulika, na hao hao wanatumia kukuona kama we bado sana, kisa tu umewapa nafasi ya kuwa sehemu ya maisha yao. Mimi naheshimu sana kazi zangu na za wasanii wenzangu. Kitendo cha kusema kufanya kazi na Diamond Platnumz kinanishusha. Najua hakuna aliyekuwa anaona kama inawezekana, lakini juhudi zangu ndo zimefanya kaka yangu kuona nastahili kukaa kwenye kazi yake na naliheshimu hilo. Ni kawaida yangu kupambana vita zote nazopigwa kimya kimya, lakini ukimya wangu usiwe sababu ya watu kuongea wanavyotaka. Jamani, muziki ni kazi kama kazi nyingine, una stresi, unahitaji umakini pia. Sasa hawa watu wanaokuja kutuongelea vibaya huku nia yao ni nini? Akaendelea kwa kusema kwamba tudeti muanze kutusema vibaya, sijapendezwa hata kidogo, na ujue kwamba ukimdhalilisha mtu hili ni deni utalipa. Sijawahi kusema wala kuongea, ila sasa imekuwa too much. Ni kama kuna watu wanaona hii nafasi sistahili. Wakati mwingine unakutana na mtu kwa mara ya kwanza, lakini tayari yeye kaishajipanga jinsi ya kukupokea. Mtu anakuvimbia, ukiamua na wewe ukae kimya, utasikia unajisikia da, mpaka najiulizaga, kwani huwa mnaambiwaga nini jamani? Mimi ukiacha kuwa msanii, mkumbuke na mimi pia ni binadamu na sio kamili kama watu wengine. Msinifanye hivyo jamani. Mwisho kabisa, kulikuwa hakuna haja ya kuniongelea mimi vibaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi hatua, lakini pia nashukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisapoti. Hasa haya ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza yeye mwenyewe kabisa. Huyu ni Jay Melody, kutokana na kile ambacho DC Mwijaku amekisema kwamba Jay Melody baada ya kuimba na Diamond Platnumz amepotea kimuziki, na hiyo kauli amekuwa akizungumzwa kwa wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakifanya kazi na Diamond Platnumz, na amekuwa akidai ukishaimba tu na Diamond Platnumz wewe umepotea kimuziki. So hii Jay Melody hajaifumbia macho hata kidogo, imemuumiza sana, imemkera sana, na ameamua kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kabisa wazi hajapendezwa na hiko ambacho ameweza kukifanya Mwijaku. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukizungumza Jay Melody kuhusiana na kauli ya DC Mwijaku ya kwamba Jay Melody baada ya kufanya kazi au kolabo na Diamond Platnumz Kimuziki tayari kapotea, nyimbo zake hata Mbulaati hazifiki. Maoni yako ni yapi? Niambie maoni yako kupitia sehemu ya comment, lakini pia usisahau tu kusubscribe kwa sababu mwendelezo unaendelea. Sidhani kama DC Mwijaku atakaa kimya au atalikalia kimya, naamini lazima atalizungumzia. Namjua Mwijaku hajawahi kukaa kimya, mdomo wake huo unawasha. Kwa hiyo naamini ataendelea kujibizana na huyu kijana Jay Melody. Maoni yako ni yapi? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow mitandao yetu.
Kwa sheria ya dini, oa ndio upate mtoto. Ukipata mtoto sasa hivi maana umepata mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa. Yule ni mtoto wa Kiislamu. Je, anatamani kuwa na mtoto wa haramu tena? Sheria ya dini, ukizaa nje mtoto wako akiwa wa kike unaruhusiwa kumuoa.
Oh.
Kwa hiyo je, nimuulize Harmonize, unatamani kupata mtoto wa nje ya ndoa tena? Tusifurahie kupata watoto wa haramu. Wasanii wengi wana watoto wa haramu. Ninaposema watoto wa haramu ni watoto wa nje ya ndoa, ambao watoto kwa mujibu wa dini ya Kiislamu sio mtoto wako, ni mtoto wa mama. Mwambino ana watoto wangapi? Watoto wote watoto wa haramu. Kisheria hawarisi chochote wale, ni watoto wa mwanamke.
Mtoto wake.
Harmonize ana watoto wa haramu. Alikiba amejaliwa kuingia kwenye ndoa, ana watoto wa halali.
Oh.
Alioa Bi Amina wa Kenya, alimuoa Mombasa, kwa amezaa ndani ya ndoa.
Yeah.
Mario mtoto wa haramu, kwa sababu amepata mtoto kabla ya kuoa. Jamani, hii ni sheria ya dini. Ndio maana nimetaja wasanii wa Waislamu. Wasanii wa Waislamu kisheria ya dini, oa, fata taratibu, kisha pata
Inavyotakiwa.
watoto.
Okay.
Lakini ukiishi kimjini mjini, sijui dini zingine maelekezo yao yako wapi. Mimi nimezungumza kwa dini yangu.
Lakini inataja ni Abby Chams na wengine ambao anasema ni Kajala. Mtoto atakazae na nani hasa?
Atajijua mwenyewe nafsi yake anataka kuzana naye, moyo wake. Lakini mimi ukiniuliza nitamshauri arudi kwa mzee mwenzie Kajala.
Ah.
Kama tayari wanaongea vizuri, wanatembeleana, familia zinajuana hali, kwa nini asitulie pale?
Kajala amekuwa ni mmoja wa watu ambao mnao karibu naye pia, hata yeye mwenyewe.
Ni shemeji yetu, hawezi kuepusha hiyo react.
Alireact juzi baada ya kuwa na
Yeye ana magomvi yake na Stani, wana magomvi yao siku nyingi.
Stan.
Stani aleta ujinga, aliwahi kufanya kitu sicho, ndio maana Kajala hapendi ukaribu na Stani. Tena amechukizwa na Stani, hata kumtaja mdomoni mwake. Mimi ni shemeji yake. Kajala nimeshaenda nyumbani kwa Harmonize, kaletea supu ya samaki, kaipika yeye. Supu ya samaki, kaniambia shemeji yangu kula diet. Tamchukiaje?
Sasa
Mungu amjalie wapate katoto kamoja kandani ya ndoa yeye na Harmonize.
kuhusu Abby Chams hilo watu walipokea vipi?
Sasa Charles bwana, Harmonize anapenda maini bwana. Pale ni project tu. Lakini Harmonize kutoka nani? Sijui.
Anasema watoto kama wale sometimes pia wana akili pia. Kwa hiyo nini?
Labda apite, labda kama atapita.
Lakini kwenye mshauri atulie pale.
Au kwanza hawezi kutulia pale. Yaani kama yeye atakaye atulia hawezi kutulia. Najua ukishaujua ugonjwa wa rafiki yako.